Chagua leo special kama kwa ajili ya kuenjoy nao na kufurahi nao. Yeah. So tumejipanga vizuri.
Kama sikosei itakuwa ni show yako ya kwanza ambayo umeiandaa wewe mwenyewe.
Yeah, ndio show yangu ya kwanza. Yeah. Ah, hii ya pili.
Pili.
Yeah. Tumeandaa sisi wenyewe.
Share experience yako kutoka hapo mpaka leo show ya pili.
Experience ni sio kitu rahisi tu. Ni sio kitu rahisi kwa sababu unapokuwa umepanga kufanya kitu kama hichi, na maana umelenga love, au sio? Umelenga umoja na upendo, au sio bwana? Kwa kuwa karibu zaidi na kufurahi zaidi na watu wote, au sio bwana? Ukianzia wasanii wenzio, madansa wenzio, vitu vingi, au sio bwana? Unajua unapokuwa umeandaa sasa sana birthday yako, si unajua kuna watu unakuwa unaamini unawalenga, unaamini yani unakuwa unawishi hawa ndio nataka niwe nao siku yangu na naamini nitakuwa nao.
Sawa.
Ya, huo ndio ugumu tu. Sasa kwa kukutanisha hapo ndio hiyo ndio balaa inapokuja.
Sawa sawa.
Yeah.
Siku chache zilizopita wakati unaanza kupromote show yako, Insta story ulitoa neno bwana, wasanii kama wasupport hivi, siku na sisi tukibadilika sisi tukaonekana wabaya. Kilitokea nini Chino?
Kwani wewe unaona, wewe kuona kilichotokea au mpaka sasa hivi unachoona ambacho kilikuwa kimetokea? Mimi nafikiri sio swali la mimi kuweza kujibu kwa sababu ni kila mtu ameona, kila mtu alikuwa anaona ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini so far nashukuru siku imefika na kila kitu kimeenda vizuri kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na kwa upendo pia mabrother wengine ambao wame join na mimi na kukubali kusupport siku yangu ya leo. Yes.
Tumeona umepin pale huko na bwana Simba au kwa kina Jokes, kwa kina Dimples kwa pamoja.
Yeah.
Kuna vitu ukawa unasema kama umejifunza kwa mara ya kwanza umekutana na Biggie. Kuna vitu gani Chino vinakuja huko mbeleni?
Nafikiri vitu vinavyokuja ni vizuri vingi, lakini nilichojifunza na nimeandika pale nimejifunza, mimi sikuwahi kuwa hata karibu kuwa na ukaribu naye au kwa hata kusalimiana naye hata kukaa vile kama ambavyo tumekaa. So kwa muda ule mfupi kwa sababu tulianzia nje akaja aka show love, nimegundua yuko na moyo mzuri, moyo mkubwa mzuri, au sio bwana? Unajua watu kama wale ambao mimi unajua mimi mwenyewe pia ni mtu ambaye naweza kumwangalia tu mtu nikajua huyu mtu ni wa aina gani, au sio bwana? So huwezi kumjaji mtu au huwezi kumjua mtu akiwa yuko mbali na wewe. So vile unapopata nafasi ya kuwa naye karibu ndio unaweza kumfahamu mtu kidogo kwa asilimia kadhaa. So kwa muda ule ambao nilikuwa nao nimefeel na nimemwona ni mtu poa sana. Mwenyezi Mungu ambariki, aendelee kuwa mkubwa zaidi. Yes.
Moja kati ya jambo ambalo limetushtua sana Chino kuona kwenye peji yako, labda sisi hatuwezi kusearch vizuri, lakini tumemwona Marioo hayupo followed tena na yeye. Kuna jambo gani linaendelea?
Siwezi kuongea chochote. Ishatokea hivyo, imetokea. So watafuteni wenyewe waulize pia.
Wewe ndio unfollow lakini.
Na pengine leo pia Chino
Yes. Kwani kwa nifollow hata nilipofollow niliojiwa, sikujiwa eh. Kwa hiyo mtafuteni tu hizo.
hujamwalika pia kwenye show yako.
Nimealika watu wote. Watu wote nimealika. Na kwa jinsi sisi ambavyo tunaishi sidhani hizo sio swala kabisa la kuniuliza. Watu mnajua au sio bwana?
Chino,
Mnajua tunavyofanya kazi, mnajua tunavyofanya kwa pamoja, kwa hiyo
sisi kama waandishi ni daraja kati ya msanii na mashabiki, unaelewa?
yeah.
So unapomfollow labda mtu kama Marioo, maswali yanakuwa ni mengi kwa watu wako mtandaoni. Nini kinaendelea kati ya Chino na Marioo? So sio vibaya ukatueleza sisi kama daraja waandishi. Tungependa kujua kati yako na Marioo nini kinaendelea.
Hamna kinachoendelea chochote na siwezi kuongelea chochote. Yes.
Okay, pia mashabiki wana connect dot wakasema kwamba Chino na Marioo ni kama wanatafuta ile kiki na kukaa vizuri katika muziki wao.
La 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 la.
Inawezekana ni kiki hiyo, kwani muziki wangu mimi hujakaa vizuri, itakuwa ni kiki.
Chino, tumalize hivi, labda kitu gani mtu akifanya una unfollow? Eti Chino.
Akiwa sio.
Yote na nadhani kama unafuatilia baadhi ya interviews na majibu ambayo nimekuwa nikitoa, nimezungumzia situation ambayo ilikuwepo, ipo na inaendelea kuwepo na ambayo mimi naona kabisa haina afya kwenye kiwanda cha muziki wetu. Kwa hivyo nilikuwa ningeweza kusema siku nyingi hata kabla ya huu wimbo, lakini niliona this is the right time. Kwa hivyo ni vitu ambavyo kimsingi mimi naona havijengi na vinarudisha nyuma kwa namna moja ama nyingine vitu ambavyo vinapaswa kuwa vikubwa visiwe vikubwa kama inavyopaswa.
Okay, Joh Makini ni msanii ambaye way back mpaka leo hii anafanya vizuri though, na ngoma yake ya Formula ni kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri, wamevuka mipaka mpaka Kenya, bie umefanya naye collaboration pamoja na Jay Melody.
Yeah.
Kwanza unaizungumzia vipi ngoma yake ya Formula?
Formula so far nadhani ni moja kati ya ngoma ambazo zimepokelewa na kwa mapokezi makubwa katika muda mfupi, na nadhani itakuwa ni one of the best collaboration ambayo imefanyika ya East Africa 2024. Yeah.
Na pia tumeona wasanii sasa hivi wa kurap pamoja na wa kuimba wakiwa wanashirikiana vizuri. Kaa pia way back ulikuwa unafanya vile, unafikiri labda ni kitu gani ambacho kilikupelekea mpaka ukatoa ngoma kama hii?
Kilichonipelekea mpaka nikatoa ngoma ya Formula,
Yani kuwapa mashavu kama Jay Melody.
nadhani kama unanifuatilia, mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikitoa collab na wasanii wa kuimba wa tofauti tofauti. Nimefanya ngoma na Jux, nimefanya na Chidinma, nimefanya na Davido, you understand? Kwa hivyo ni wakati mwingine unapoandika mziki kuna sauti za watu unazisikia na unaona mtu fulani akiimba hapa kitu fulani kitatokea. So wakati nimetengeneza hii ngoma nilimwona BN na hali kadhalika Jay Melody, na nilipotaka kuwashirikisha moja kwa moja walishiriki, kila kitu kaenda sawa. Vitu vingine vinakuwa sio kama unakuwa unajiandaa, lakini wakati unatengeneza mziki kuna sauti ya msanii mwingine unaweza kaisikia kwenye sehemu ambayo unataka mtu mwingine aimbe. Yeah.
Nikifuatilia kwa makini wa brother Joh Makini, ni moja kati ya watu ambao creativity sana kwenye kutafuta majina ya ngoma. Nikikumbuka kuanzia Piga Makasia, nikija kwenye hii Formula, ni kama kuna series pia unaitengeneza haya majina kwa sababu kuna messages zinapatikana humo. Wewe unatumia mfumo gani, my brother?
Naamini pia title ya wimbo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikamvuta msikilizaji kusikiliza huo wimbo. Kwa hivyo ndio maana unaona nyimbo zangu zinakuwa zina title tofauti mara nyingi. Na ni vitu ambavyo siwezi kusema najipanga, labda naweza kusema ni unajua unapokuwa kwenye game kwa muda mrefu na unakuwa una train mindset yako kwenye kitu fulani, kuna vitu vinakuja tu automatically. Kwa hivyo Formula, Makasia, Kataleta ni title ambazo zimekuja tu automatically wakati wa utengenezaji wa wimbo wenyewe, kutokana na namna ambavyo nimekuwa nikijitune kufanya vitu hivi kwa muda mrefu.
Okay, na pia
Kiusanii kitu gani labda kifanyike kwamba next time au huko siku za mbeleni au vizazi vijavyo wasirithi hili swala ambalo wewe umeweza kulizungumzia, mambo yaende sawa bin sawia?
Ni watu wabadilike, watu lazima wajue kwamba wote tupo katika tawi ambalo tumelikalia wote sisi kama kiwanda cha muziki wa East Africa. Kwa hiyo mtu yeyote asiwe na lengo la kukata tawi la mti ambao tumekalia kwa sababu tanguka wote. Kwa hivyo mimi naamini katika ushirikiano, na ushirikiano unaweza kututoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kinamna yoyote ile, umoja siku zote unakuwa ni nguvu. Kwa hivyo yeah, that's what I can say right now.
Sasa kwa mantiki hiyo ni kwamba timu hazijengi, zinarudisha nyuma baadhi ya mambo kwenye industry.
Timu zinajenga, kwa nini timu zisijenge? Timu manake, ukishasema timu manake ni mtu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo mkifanya kazi kama timu siku zote lazima mfanikiwe. Yeah.
Kwa kuna timu na utimu.
Sasa hiyo sijui kama kuna timu na timu, lakini mimi naamini kama mkiwa timu mnakuwa kwenye nafasi ya kufanikiwa zaidi kuliko ukiwa mtu mmoja.
Okay, Bwana Joe.
You understand?
Yes.
Yeah.
Bwana Joe, wewe ni mtu ambaye ni brother sana kwenye industry, lakini pia tunaona the way unavyofanya vizuri katika muziki wako. Show kama hii ya Chino inaonekana kuna watu ambao wamesusia show hii, hususan wasanii wake wa karibu, akiwa Marioo mpaka sasa hajaposti chochote kuhusiana na hii show. Wewe kama brother unaichukuliaje?
Sitaweza kuzungumzia hiyo situation kwa sababu itakuwa ni kama kuzungumzia watu wengine, na sijui nani na nani wapo humu ndani mpaka saa hizi, na sijui nani na nani hawajaja kwa sababu gani. Kwa hiyo nadhani hivyo vitu vingine labda wakina Chino wenyewe na management yao au na hao wasanii ambao unawataja majina, labda wenyewe watakuwa na majibu, lakini mimi myself nimekuja kuparticipate, nimeitikia wito wa Chino kama mdogo wangu ambaye amekuwa akinisupport, na mimi niko hapa kwa ajili ya kumsupport. That's it.
Sasa Joh Makini, kuna mziki fulani naona kama Tanzania sasa hivi hatufanyi.
swali la mwisho
Kuna kipindi ilikuwa kuna ngoma zina collaborate wasanii wengi kwenye ngoma moja, labda kuzungumzia nchi au kuzungumzia tukio. Sasa hivi limepungua, au ni mfumo wa kibiashara ama ndo zama zinavyokwenda?
Si unajua inakuwa vigumu sana ukiniuliza swali ambalo ninakuwa na in general, yani kwa sababu ukiniuliza kwa nini wasanii wanafanya hivi sometimes nakuwa mzito, kwa sababu mimi sio wasanii, mimi ni msanii unaniuliza sasa hivi. Kwa hiyo nakuwa mrahisi kukupa majibu yale ambayo yananihusu mimi moja kwa moja. Lakini mimi naamini wasanii wanashirikiana na tunaona collab nyingi kubwa zinafanyika za wasanii zaidi ya watatu au wanne. Kwa hiyo sijaona hilo gap ambalo umezungumzia, labda sijui uko ukimaanisha katika upande gani. Lakini so far so good, naona ushirikiano baina ya wasanii na wasanii Unafanyika, na hata ukiangalia collab nyingi kubwa zimefanyika mwaka jana na mwaka huu ni za wasanii zaidi ya wawili hadi watatu. So yeah.
Okay, Joh Makini kipindi cha nyuma.
Yeah, lakini you have to man up na aendelee kufanya kazi kwa bidii, na watu wengi wanamsupport, watu wengi pia wanampenda. Yeah.
Usiku wa leo una expect nini kutoka kwa Chino zaidi?
Naona nataka tumia kuona bonge la show, creativity ya kutosha, nategemea kuona madansa ya kutosha, wanaifanya revolution, wanaipeleka to the next level kama yeye alivyofanya, kuonesha mfano mzuri. Kwa hiyo pia mwenyewe niko hapa kwa ajili ya kuvibe na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuenjoy, kwa ajili kuweka mark kwenye Bongo Flava.
Tukizungumzia revolution ambayo umeitaja hapa sasa hivi, Chino alianza kama mapiano lakini ameingia kwenye rap ya mapiano.
Yeah.
Je, wewe kama Money Central Zone una jambo lolote na Chino ambalo linakaribia?
Hapa sasa nitamwaga mchele kwenye kuku wengi. Kwa hiyo hawa watu wote ni familia na mimi na sikufichi.
Kidogo tu.
Mara nyingi mimi nikitoka collab zangu zinakuwaga huwezi kutarajia muda huo. Umeelewa? Naweza nikakwambia hapa ngoma ipo afu isitoke, lakini naamini tunapokuja kufanya kazi, umeelewa, inakuwaga ni surprise na inakuwaga kitu ambacho watu wanashangaa kwamba kinachofanyika. Kwa hiyo tuko tunazunguka muda mwingi na naamini kitu kikubwa kitafuatia. Yeah man.
Mzunguko wa rap umekuwa mkubwa sana kwa hapa nchini na nje ya nchi.
Yeah.
Lakini kwa nini mzunguko wa rap hauingii kwenye tunzo zozote, Grammy na tunzo zingine?
Actually Grammy bado ni mchakato mzito. Kwa hiyo kuhusiana na swala la hip hop kutofanya vizuri sana recently, umeelewa, hilo ni jukumu letu sisi New Cats, wasanii wapya wa rap, kufanya kama walivyokuwa wanafanya kina Professor J, wakina kufanya kina Chidi Benz, walikuwa on top of the game. Rap inafanya vizuri zaidi East Africa, lakini we have to man up. Team inabidi zifanye kazi kwa bidii, au sio bwana? Production ziongezeke, ubunifu pia, umeelewa, pia collaboration na investment. Kwa hiyo kwangu mimi na insist hivyo vitu kwa ajili ya kusababisha muziki wetu wa rap pia uweze kufika mbele zaidi, sababu tunafanya vizuri, tunapendwa, lakini investment bado hazitoshi, teamwork bado hazitoshi, energy ambayo tunaiweka kwenye rap bado haitoshi. We have to pull up zaidi tu ya ubunifu, tunabidi tuongeze vitu vingine zaidi.
Okay.
Yeah.
Tukizungumzia kwenye collaboration ambayo umeitaja hapa sasa hivi, Money Central Zone, labda tunatarajia collaboration na nchi gani?
Mimi na ngoma nimefanya na sehemu kibao tuna hajatoka. Kwa mara nyingi ngoma ikitoka ndo unasema ya hii collab mwanangu wa Rwanda ilitoka, lakini nishafanya collab Nigeria, nishafanya collab South, au sio bwana? Tushafanya na washikaji tuna link nao ma US na wasanii ambao wanafanya vizuri, makolabo yanakuwepo, lakini nyimbo ikitoka ndo unajua kwamba hii sasa ni collab ya Kenya imetoka, watu wa support. Kwa hiyo nyimbo zinapotoka mara nyingi ndo unakuwa unaona sasa hii imetoka. Mara nyingi sababu kazi zinafanyika nyingi na hazitoki. Kwa hiyo ni changamoto pia, kwa sababu sometimes inabidi mshoot video au mpromote nyimbo kwa pamoja na ratiba zinaingiliana. Kwa hiyo kazi tunafanya nyingi, inapotoka unashukuru, unasema hii sasa collab imetoka. Yeah.
Okay. Mimi bwana nasema tu shukrani bwana kwa muda wako ambao umetupatia, uende ukaenjoy.
One love.
Haina noma.
Peace out.